Tu atusalimie. Huwa ananiambia siku hizi yako jobless, anataka kuomba kazi.
Rais wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa William Ruto, Makamu wa Rais Profesa Kithure Kindiki, viongozi wote na watu wetu wa Akorino, Jesu nĩ mũrĩithi ĩtũngĩgĩũka nĩtũkĩte kana tũtiũkĩte. Rais, mimi niko na furaha leo kwa sababu najua ile safari mmetoka na hawa watu wetu wa Akorino. Hiyo mwaka wa 2016 pahali walikuwa wamekaa na wewe, nilikuwa hapo na nimesafiri safari hiyo na hawa watu na wewe kwa miaka 10. Na mimi najua some people can take it for granted the little things which people of privilege enjoy and they take for granted. Kumpatia Mkorino moja kazi ni miracle ya Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa Rais, hawa watu vile tulikuambia wakati tulikuja kwa AIPCA, they are children of adversity. Kama kuna kitu inaitwa historical injustices ni hawa watu, kwa sababu hawa watu wakati sisi makanisa yale makubwa tulikuwa tuna enjoy mashule yale makubwa, hawa walikuwa kwa msitu wakipigania uhuru. Na vile nilikwambia 2024 wakati tulikuwa pale Kasarani na watu wa AIPCA kwamba tuko nao na deni hao watu, na unajua pahali umewachukua na pahali umewapeleka. Sina shaka kuambia hawa watu pia Akorino tuko na deni yao, na vile umelipa deni ya AIPCA mpaka saa hii wako na college pale Kamulu, hata hawa najua mtatembea na wao wewe. Andũ aitũ ndirĩ na nganja kuga tondũ nĩ mwoka State House ũmũthĩ nĩ gũthiĩ tũthiĩte nĩguo tũtigũcoka harĩa kĩ tũrarĩ nĩguo nĩ twetĩkania ũguo. Ya pili, Mheshimiwa Rais, unajua hii nchi imejaa ujeuri na kiburi. Leo nimeamka kwa mtandao nakuta ya kwamba kuna mtu ameambia hawa watu ati wamekuja State House na tumbo zao. Na mimi niko na swali moja peke yake. Huyo mtu ambaye anawaambia yeye aliacha tumbo nyumbani? Eh? Na pia nimuulize kitu kingine. Leo kwa Katoliki tutakula sakramenti. Kwa Anglican watakula giathi. PCEA watakula giathi. Nyinyi mkikula giathi State House kuna shida gani? Kuna shida gani? Na hii yote kama ni Catholic, mimi ni Mkatoliki. Kama ni sisi tungekuwa hapa haungesikia hiyo madharau. Kama ni PCEA wangekuwa hapa haungesikia hiyo ujeuri. Je, Akorino turamenwo niki? Tutire ciana cia Ngai. Na mundu ahuna eke atia? Reke Akorino maheo mawĩra nĩguo. Reke Akorino mandĩkĩrwo ciana. Reke Akorino mathomithĩrio ciana. Reke Akorino marĩe kĩrĩa kĩoneku. Na mimi nimalize ya kusema hata wakati 20 sijui ilikuwa 2019, Ichung'wa, unakumbuka tulikuwa na wewe pale Kasarani na tulikuwa na shida kidogo na rais ambaye alikuwa, umunisikia tukimjibu, tulimheshimu, tukavumiliana, na mimi naamini ya kwamba hii nchi hakuna mtu atakaa kwa nguvu, hakuna mtu ambaye atakaa ndio mwingine atoke. We are going to share this soil ambaye Mungu ametubariki nayo. Tuheane gĩtĩo andũ aitũ. Nĩtũiguithania tuheane gĩtĩo. Jomo nĩatũheire gĩtĩo, Moi nĩatũheire gĩtĩo, Kibaki nĩatũheire gĩtĩo, Uhuru nĩatũheire gĩtĩo. Ona rĩu ũmũthĩ hii Kenya tutaishi kwa kuheshimiana. Nimalize kwa kutoa pole za mheshimiwa ambaye huyu ni majority leader wa bunge, lakini tuko na majority leader wa Akorino, Mheshimiwa Eric Muchangi Karemba. Mnajua ako wapi? Unajua hata wale watu ambao walienda kwa mwezi walikuwa nafikiria yeye ndiye ya kwanza kwenda kwa mwezi. Unajua walikuta nani? Walikuta Wakorino kwa mwezi. Sasa Mheshimiwa Karemba ako Singapore. Wale tunaenda Singapore, tukifika huko mtu wa kwanza kufika Singapore kabla sisi ni Mkorino. Muchangi Karemba ako safari kwenda huko Singapore. Na nimshukuru ndugu yangu Itumbi sababu ya ile kazi amefanya na yeye. Lakini Wakorino niwaambie, si Itumbi amefanya kazi mzuri. Kamutake kumurotera ndari mundu. Ngai twamũrathime na mwĩke wega. Asante sana.
Thank you, Moses Kuria. Ngwĩciria tũtirihere hau na nĩ mũkũrotera mũndũ ũgwĩtwo Dennis Ithumbi. Nĩ mũtiaigua ndarĩ mũndũ, mũngĩkĩmũrotera agĩe mũndũ rĩ, nĩ to hega. Mheshimiwa Rais, mimi sitakuwa mwingi wa maneno.